Yes, leo nataka nikushauri kidogo kuhusu namna ya kuavoid ama namna ya kuweza kujitahidi kuishi ama kupunguza msongo wa mawazo unaoitwa stress. Stress ni nini? Kuna watu wanajikuta wameingia kwenye msongo wa mawazo, lakini yawezekana haujui stress ni nini. Stress ni msongo wa maswali mengi ndani ya kichwa cha mtu ambayo hayo maswali hayajapatiwa majibu. Msongo ni maswali kama milioni, maswali kama 100,000 ambayo yamejaa kwenye kichwa cha mtu na hayajapatiwa majibu. Sasa hayo ndio yanaitwa msongo wa mawazo. Kuna wale wanaopata msongo wa mawazo ama stress kwa kukosa kazi ama kwa kufukuzwa kazi ama kwa kuachwa na wapenzi wao ama kwa kufukuzwa nyumbani ama kupewa taraka kwa kipindi ambacho hakutarajia. Wengine wanapatwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya masimango ya kukosa watoto. Wengine wanapata masimango kwa kupoteza pesa, mabilioni ya pesa. Kwa hiyo kunazuka maswali mengi ndani ya kichwa cha mtu na hayo maswali yanakosa majibu. Ndio maana unapata mtu ameingia kwenye kitu kinaitwa stress. Sasa stress ni tofauti na depression. Depression ni kiwango cha stress kilichozidi ambacho kina uwezo wa kumfanya mtu hata akafa, akaanguka tu kawaida akafa. So akagongwa na gari. Stress na depression ni vitu vinaendana, lakini kiwango cha depression ni kikubwa kuliko stress. So ni msongo wa mawazo. Nini ufanye ili uweze kufaulu kwenye maisha yako? Kitu cha kwanza unachotakiwa kukijua, unatakiwa kwanza kujua matatizo yapo kwa ajili ya kila mwanadamu ambaye ameumbwa, sio kwako peke yako. So unatakiwa kung'ang'ana kuhakikisha unamaliza msongo wa mawazo, kwa sababu usipomaliza huo msongo wa mawazo, madhara utakayoyapata ni makubwa kuliko ile hasara ya kitu ulichokipoteza. Number 1, utapoteza afya. Number 1, utapoteza afya. Afya yako itapotea. Number 2, utapoteza ufanisi wa kufikiria mambo vizuri. Nitarudia tena, utapoteza number 2, utapoteza ufanisi wa ubongo wako kufikiria vizuri. Itatokea mahali ama itatokea wakati, hata mahali ambapo unahitajika kuamua maamuzi mazuri, utajikuta hauwezi kuamua maamuzi mazuri kwa sababu ya kupoteza ufanisi wa kuwaza na kuamua jambo jema. Kwa hiyo utapoteza afya na utapoteza ufanisi. Lakini pia utapoteza hamu ya mapambano kwenye maisha. Kama unavyoelewa kwamba kila unapoamka unatakiwa kupambana kwa ajili ya maisha, unatakiwa kupambana kwa ajili ya familia yako, unatakiwa kupambana kwa ajili ya mambo mengi kulingana na future yenye uko nayo. Kwa hiyo utakaporuhusu msongo wa mawazo mengi ndani ya maisha yako, automatically utafanya nini? Utapoteza hamu ya kufanya jambo fulani. Kuna wengine walipoingia kwenye msongo wa mawazo, walipofika kwenye msongo wa mawazo mzito, kwenye stress nzito, waliona hata kazi haina maana. Wengine walikuwa na kazi wakajikuta wamefukuzwa kazi kwa sababu ya kuruhusu msongo wa mawazo. Akifika kazini anajikuta muda wote anawaza kufikiria, Anabebwa na ufahamu. Mara unashangaa bosi ameingia, anakukuta uko na stress na ni kwenye ofisi yake. Moja kwa moja unaandikiwa barua kwamba kazi imeisha. Kwa hiyo ukiruhusu msongo wa mawazo katika maisha yako, moja kwa moja utasababisha maisha yako kudrop kwa kiwango kikubwa. Kama ulikuwa na uwezo wa kupata hata riziki kidogo, utajikuta automatically maisha yako yameharibika. Kuna mtu mmoja juzi alinibeba kwenye pikipiki, akaniuliza swali, akaniambia, ndugu yangu, nataka nikuulize swali. Unajua mtu akiwa na msongo wa mawazo huwa hajizuii. Hivi ingekuwa ni wewe, hivi ingekuwa ni wewe ndio umegundua, umepeleleza na umegundua mke wako ana mahusiano na mpangaji mwenzako ama jirani yako wa chumba next, ungefanyaje? Saa hiyo huyo jamaa ananiendesha kwenye pikipiki na ananiuliza hayo maswali, amelewa tayari, amelewa tayari, na ananiuliza. Wakati huo ako na msongo wa mawazo. Kitu nilichomshauri pekee, kwanza nilimwambia nipatie namba yako, nitakutafuta ili tuweze kuongea mengi. Lakini namba 2 nilimwambia usifanye maamuzi ukiwa kwenye hasira. Tuliza kwanza akili yako, wakati huo uendelee kuchunguza ni ukweli kile kitu unachokisikia ama kukiona ni ukweli. Alafu wakati umetulia ndio unapoweza kuamua maamuzi mazuri. Nikamwambia kitu cha kwanza, endelea kuchunguza, tega mitego, ukishapata ni ukweli, tuliza akili yako, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo ukiwa kwenye msongo wa mawazo, kuwa makini sana. Yaani nakuomba try ku avoid your stress, sababu usipo avoid your stress, kila kitu kwenye maisha yako kitaharibika. Na ujue maisha ni yako, safari ya mapambano ni yako. Hakuna mtu yoyote ambaye atatokea kuja kukusaidia kwenye mapambano yako. Ninaelewa hicho kipindi ambacho unapitia, hata mimi niliwahi kupitia na nikaona hasara wakati nipo kwenye hicho kipindi. So nataka nikutie moyo, mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo kwamba yale unayoyapitia, amini kwamba yatapita na maisha ni yale yale. Ukiharibu maisha yako, ni wewe utakuwa umeharibu maisha yako. Lakini zaidi zaidi ni kuombee Mungu akusaidie kupita kwenye hilo jaribu. Mungu akutetee kuvuka kwenye hizo stress. Mungu akusaidie usiweze kuanguka katika mtego wa shetani kulingana na stress ulizo nazo. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Shalom, shalom.